Ya kwanza vilikamatwa vitu vingi vikatolewa taarifa ya jumla, lakini baada ya pale operesheni hii iliendelea. Katika mwendelezo wa operesheni hii, jumla ya watuhumiwa 7 wamekamatwa wakiwa na vifaa mbalimbali ambavyo vyote vimeibiwa kwenye mradi wa reli ya kisasa kwa maana ya SGR loti namba 5. Katika vitu vilivyoibiwa, jumla ya lita 560 za mafuta aina ya diesel. Ni pia kulikuwa na pikipiki 8 ambazo zilikuwa zikitumika kusafirisha au kubeba mafuta hayo. Kuna mifuko 79 ya simenti pamoja na mipira 21 inayotumika kunyonyea. Kuna baiskeli 8, mabomba ya chuma 19, lakini kuna madumu tupu 20, wavu pande 10. Hizi ni zile nyaya ambazo zinatumika kwenye ujenzi wa makaravati au maeneo ambayo wanazitanguliza hafu baadaye waje wapitishe simenti ili pawe na hard layer. Lakini pia kulikuwa na nondo vipande 4 na vipande 5 vya kopa, red copper, kwa maana hii kopa waya. Lakini pamoja na hayo, kuonyesha kwamba watu hawa walifika mahali sasa wakadhani ni kitu cha kawaida, waliiba mpaka gari aina ya T344 DXW aina ya Ho tani 12 ambalo lilikuwa likifanya kazi ya kusomba vifusi pamoja na mizigo mingine ndani ya mradi wa ujenzi unaoendelea kwenye reli hii ya kisasa. Hata hivyo, lori liliibiwa tarehe 27 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Ilipofika tarehe 29, lori hili lilikamatwa kijiji cha Mabamba kule wilaya ya Urambo mkoani Tabora, likiwa linasafirishwa kupelekwa kwa mteja ambaye haikubainika mpaka sasa ilikuwa maeneo yapi, lakini yawezekana ikawa kama si mikoa ya Rukwa, Sumbawanga, Katavi au basi hata Mbeya. Sasa katika hali ya kawaida unaweza kujiuliza lori hili linawezaje kutoka kwenye kampuni usiku kwenye eneo ambalo ni fence? Tafsiri yake ni kwamba wako watu wa ndani ya kampuni ambao walicollaborate na walinzi, walishirikiana na walinzi kuhakikisha kwamba lori hili linatoka. Sasa mkakati tulionao ni kupambana na wizi huo, wezi wanaotokea ndani na walioko nje. Watanzania wenzangu, lazima tufike mahali, lazima tujenge uzalendo. Huu mradi ni wa kwetu, wanufaika ni sisi. Kuendelea kuchelewa kwa mradi huu kutokana na sisi kuiba mali za mradi, madhara yake ni makubwa. Tutaifanya serikali mwisho wa siku itumie hela nyingi sana, hela ambayo ingetumika kwenye mambo mengine.